Mtazamaji, nimerejea tena. Hii ni Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, tukikwambia elimu kwanza. Nilikuahidi nikirejea hapa nitakuwa na mgeni, ambapo ni sehemu ya kwanza ya mazungumzo. Nilikuahidi nitakuwa naye mtaalamu wa mifugo ambaye yeye ni si mwingine ni Samuel Matalo ambaye ni mkurugenzi wa UKAE. Ni mwanasayansi, kuna masuala ya kilimo, masuala ya mifugo, yote yeye anaifahamu. Kwa hiyo kwanza kabla ya kufahamu yote masuala ya mifugo na kilimo, kwanza tumeona ni mkurugenzi wa UKAE. Nini kirefu cha UKAE?
UKAE ni kwamba ni nazungumzia nguvu, kwa sababu hata mimi ni mtumishi wa Mungu. Angalia mtu kuwa na nguvu kwamba ni lazima uchumi wake uwe vizuri, hiyo, alafu lazima awe vizuri kiroho ambao ni K, lazima uwe na afya nzuri ambayo ni A, na lazima uwe na elimu ya kutosha. Hapo ndo tunasema mtu haya matairi manne, huwa anasema kwamba ni matairi manne ya kufanya mtu kwamba huyu ana nguvu. Yaani hiyo sehemu mbili, hiyo sehemu nne hizo mtu akiwa vizuri maana yake ndio tunazungumzia nguvu.
Yeah. Sasa UKAE mnafanya nini?
UKAE kwa kweli ni kwamba tumeamua kutoa elimu kwa Tanzania kuhusu hasa kilimo na mifugo, ndio tumeanza nao, na biashara. Maana mara nyingi Watanzania tunachofeli watu hawafanyikii kwa sababu tu ni kwamba watu hawana elimu, wala sio kwamba ni vitu, resources zote zipo, connections zetu, mipango ikiwa mizuri na watu wakipata elimu, ndio namna ya kuendelea na kuweza kufanya vitu kwa usahihi, kwa sababu sasa hivi katika huu utandawazi lazima tufanye vitu ambavyo vina ubora wa hali ya juu na sisi tuweze kuexport na vile vile vikubalike. Kwa hiyo vitu vya kufanya kwa ovyo ovyo sasa hivi viishe. Ndio maana baada ya kufanya research zangu kama miaka 16 hivi mambo ya kilimo na mifugo, nimeamua hiyo research ambayo imeenda vizuri tu ifike sehemu Watanzania wengi wawe nayo. Kwa hiyo ndio maana nafungua madarasa ambayo nilishaanza bila kuyatangaza. Kuna wanafunzi kama 3,000 tayari already shasoma, lakini wanachokosa ni ile namna ya kupata mtaji. Lakini kama mtu anafanya akiwa na elimu yake nzuri, anajua anachokifanya. Maana hata katika hizo kilimo na mifugo natengeneza budget. Kama mtaalamu wa fedha vile vile natengeneza budget. Kwa hiyo mtu anakuwa anajua nini atafanya, hata akienda kwenye taasisi yote ya fedha anapewa mkopo. Kwa hiyo hata mwanzo watu walikuwa hawapati mkopo wafugaji na wakulima, kwa sababu mtu anaenda benki alikuwa hawajitambui. Mtu anauliza unataka kufuga, unataka kulima, hebu mchangano wako, hajui. Kwa hiyo taasisi ya fedha itamkopesha mtu ambaye hajui kwanza. Kwa hiyo kwenye elimu kwanza, watu wajue anachokifanya, watu wajue gharama zinakuwaje, na vitu vitoke katika ya ubora wa hali ya juu, kwa sababu bila ubora yani hutakaa ufanyikiwe. Na kwa mfano kwenye mikutano mingi unakuta wakulima na wafugaji unakuta wanasema bwana, sisi bei tu kama kuku hivi, kuku wa wanyama, wanasema bwana, bei hizi zinakuwa ni ndogo, sisi hatupati. Lakini huwa nawauliza huyo kuku mnamsema ni kuku yupi? Unaona? Kwa sababu watu wanafuga vikuku kama hivi njiwa, alafu huwezi kuzungumzia bei bila kujua hiyo product ipi. Kwa unajua unaposema bei huwa naangalia ni product ipi. Na namna ya kuwin market ni kwamba mteja unampa service ambayo at the end anasema kwamba hiyo service anayopata ni ndogo kuliko, yani ni kubwa kuliko hicho anachokitoa, ndio kuwin market. Yani kitu kwanza kiwe kizuri, kama kitu kiwe ni kizuri na mtu kwamba ile service anapata nzuri, ajisikie kwamba hii service inayopata na hichi ninachotoa ni kidogo sana. Basi hapo watu watakuwa na maendeleo. Alafu nimeangalia kwenye kwa mfano mambo ya kilimo, kila sehemu nimestudy mazingira yake. Kwa mfano horticulture inakaa kwenye sehemu ambayo ni kame. Ni kame, lakini hatuwezi kusema ni kame kwa sababu mito imepita. Tuna baraka kwamba kila sehemu kuna mito. Kama mbinu zikitumika za kuteka yale maji ya kutengeneza mabwawa, kwa hiyo watu wataweza kufanya kilimo wakati wote na kukawa na miundombinu, maji yanasema kwa sababu yanapita, kwamba kama mabwawa yakitengenezwa vizuri kila sehemu, kwa hiyo huwezi kusema ni kame kivile, hata ile kwa mifugo na kwa ajili ya kilimo, kwa sababu tunazungumzia uchumi. At that time watu wanaanza kule nyuma, Watu tulikuwa kidogo sana. Sasa hivi tunaongelea ni kwamba watu wamekuwa wengi, kwa hiyo hata kilimo huwezi kufanya kwa mara moja sawa na miaka ya mwanzo. Kwa hiyo sasa hivi lazima kilimo cha umwagiliaji na vitu vingine vingine vifanyike mbinu makusudi ili uzalishaji uendane kulingana na demand ambayo ipo.
Umefanya research kwenye kilimo na mifugo.
Kilimo na mifugo.
Nataka tuangalie mifugo. Kwenye mifugo ni kitu gani ambacho ulikuwa unakiangalia?
Kwenye mifugo kwa kweli nilikuwa naangalia kwamba ufugaji haujawa wa kisasa na mazao yanayotoka yani hayakuwa standards. Kwa mfano kama broiler, watu walikuwa wanaogopa kabisa kuku wa nyama kuwafuga, lakini nimeenda deep, nimekuja kugundua kwamba ndio kuku rahisi sana wa kufuga kuliko kuku wengine, alafu wanapatikana kwa muda mfupi, yani product yake inapatikana kwa muda mfupi, inakuwa ni almost monthly, yani kama mwezi. Kama ukizungumzia mwezi mtu anavuna, maanake ni ajira. Kama mtu anavuna kwa mwezi, maanake ni ajira. Kwa hiyo ndio maana nimejua watu wamechoka, ndio maana nimeanza na hii ambayo mtu anavuna kila wakati, kwanza wapate ile returns za haraka haraka.